All right, guys, welcome to a special edition of the Kisiangani Podcast.
Yeah.
Maze, today I've gotten a legend in the building. You guy, man, wapi makofi ya legend, you.
A living legend, mazi.
You guy, mniaje uko fiti?
Niko fiti?
Maze, you've really changed since the last time nikuone, you guy. Umepata pesa ya kinyozi.
Nimeomoka.
You guy, last time nikuone ulikuwa na ndengu. You guy, one beard iko hapa, ingine iko hapa.
Nilikuwa
Hey, you guy, man, your life has changed, eh?
Mazi, but for the good ama. Unajua nimepatana na Concordi.
Yeah. Uh-huh.
Nimesema tu, wacha nijikumbushe hii route. Nilikuwa nataka kuchukua Uber.
Oh, okay.
Nikasema, since ulikuwa late kiasi, let me give you time. Nikasema, let me use ile the long route.
Uh-huh.
Kabla mat za madani, nakumbuka ziko number 14. Kuingia hapo, si wanakuwaga next to hawa si wa route ya job, South Sea.
Oh, okay. Yeah, hapo bus station.
So anijua, unaenda wapi leo? Niko like, leo naenda Mada. Kaniambia, ni aje ni ile na umepotea sana. Niko like, nataka mimi sitaki kuonanga every day.
Alikuwa na kumiss.
Asi unajua hawa kama gera kuambia tu umepotea sana. Niko like, simwache nitoke block mas.
You guy, unajua kitambo nilikuwa na gari fulani, eh?
Nimepotea, but yeah.
Eh, mazee, nilikuwa naendanga garage every weekend. Eh?
Yeah.
Mpaka msoa. So gari ikiwa sawa, like if I miss like 2 weekends, ananikola na nimelost.
Yeah.
Mechanic. Check ni aje? We umelost manze. You guys, the mechanic became one of my friends, you guys.
Yeah.
That's a bad side.
Was it? Yeah.
Pia niliuza hiyo gari jo.
Yeah.
Sijaiona mechanic tena. We maze, so umekuwa ukiendeleaje you guy?
Yeah. So mimi life and hey, life imekuwa tu life.
How's life and family, man?
Family imekuwa fiti.
Uh-huh.
At least no, sometimes hata hujuangi nini unafanya.
Yeah.
I think miaka ndio inasonga tu.
But the time is moving fast, huh?
But yeah. I was here how long ago?
Ilikuwa hiyo 2023. So unaona hii est 2023.
2023. Oh, okay.
You guys think you are one of the first 10 guests wa hii pod, maze.
Ah, nice, nice.
You guys, shout out you guy.
Yeah, okay, top 10.
Yeah, man.
Eh?
So can you imagine 20, say tuko 2025 April.
Yeah. 2025.
No, May.
Mm-hmm.
We're in May right now.
May, yeah?
So the year is basically over.
Yeah, it's over. It's over.
We unakuanga na hiyo feeling ya ikifika December unaanza kufeel.
Like ati nini, maybe whatever I'd planned to achieve.
Yes.
Z. Funny thing, I used to, nilikuwa najibit sana. With the New Year resolutions and stuff like that. Me, so long as siku hizi every year ikiingia niko like positive mindset.
Oh, for real?
Yeah, positive mindset.
Mi manze nikisikia Christmas carol na nasikia kulia.
Kama watu.
Sija achieve anything. Eh? So I actually have that your feeling here, yeah, ni Christmas. And then all the time at the beginning of the year naanzanga kusema, you know, during Christmas venye wase wanaenda holiday, sijui wako na family zao, sijui wanaenda wapi, you guys.
Yeah. Yeah.
Hey, mi nasikia niko. First of all, sijapanga for my holiday, so I don't go on any holiday.
Yes. Okay.
Alafu obviously I don't have a family, so niko tu solo, you guys.
Mm-hmm.
So Christmas inakuanga a dreaded time for me, to be honest.
Oh, nyinyi ndo mna swiping tu picha za watu.
Eh, bana. Wewe ukuangi na hiyo feeling?
As in, watu kuishia.
Like feeling, wewe unasema unakuanga tu fiti.
Mi niko fiti. Mi niko fiti because I think the worst thing unaweza jifanyia ni for yourself, nafaa tu kujiambia, mazee, like, you know, I went through some shit.
And I made it, huh?
Yeah, and I made it. Yeah. So wase wengine wakifunga macho, like unajua kuna watu hufunga macho kwa countdown and then they wish for, you know, this year is going to be like hizo 5 seconds, 10 seconds, haita change hiyo mwaka.
Yeah, true.
Kama ulikuwa bure, wewe ni bure 2.0 in the next 10 seconds. So hakuna kitu magic unafanya.
You guys, you're a improved bure.
Just refined.
You're a bure who's made it to a new year.
Exactly. So I think maybe you like protect the hustle.
Ah, yeah.
Protect the hustle. If something is if it's not broken and it's working, endelea tu nayo.
Yeah, true, man.
Yeah, like ukispend time kuivisha craft yako, hizi vitu zingine zita fall in place.
You guys, was reading about Michael Phelps, eh?
Yeah.
Mateo mse akiwa the swimmer guy.
The swimmer.
Nasikia akiwa in his prime, That guy used to train. So he's training for Olympics, which is maybe 3 years away. Eh? Maze, the whole year, daily. Maze ako kwa pool, manze.
Yeah, ako chini ya maji.
You guy, no. You guy, ako chini ya maji mbaya, no breaks, you guy. Yeah? So it takes a lot to reach certain levels, man.
Yeah. Hii level ya perfection, to be a master of your craft, ni you have to put in a lot of time. But ile kitu nimenotice ukiuliza about family ni the fact that pia pod ina grow, eh? So unajipata at some point ni kama, I don't know if you're going through the same thing, unajipata ni kama uko antisocial because whatever is happening, it's related to what you do.
Yeah.
So you have to stay kwa simu, updates, ni updates, updates, yeah?
My updates, eh?
Nini imehappen, nini imehappen, okay, nini ushaeka merushia mwaf nini, yeah, we should talk about this nini. So yeah, as now ukiwa hizi I think over 30 na nini, uko like sasa hii ndio kitu ina work, you let everything else.
Yeah, true.
And sometimes for you kuivisha lazima kuna watu, unajua saa sisi married people, nakuanga na hiyo shida sana.
Yeah.
Uko like, ah, unatulenga sana
By the way, yeah. And that's one of the advantages I'm enjoying right
because it absorbs, ina kusoak.
Alafu mademu wanataka kuspend time na wewe, you guy.
Yeah.
You guy unajua,
No, see, I've not seen that.
oh, you know,
Wagani ya. Mi inbox yangu imejaa mamorio.
you guy, you need, no, mi nasema madem, wife wako.
Oh yeah, of course. Wife pia na kids.
Like she wants to spend time, like she doesn't count.
Yes.
Like for instance, mkitoka hapa mwende tao kufanya errand fulani, they don't count that as time spent together.
Yes.
Cheki, no, but see, we were going to do an errand.
No.
That was not time spent together. Cheki, what do you mean, man?
Because I don't even label it as time. So I think ni nature tu yao. So hizo ni vitu you'll never be right by the
You guys, how many hours do you spend at work? Unajua ulikuwa unaniambia mwafa kwa siku zake za usoni. Niliongea naye juzi akaniambia ameenda holiday.
way. Mwafa na travel. Yeah, ameenda holiday. Before that alikuwa Dubai. Akatoka Dubai, then tukaenda, alikuja on a Tuesday. Saa to tulikuwa tuna hit the road tukienda Nanyuki, courtesy of fan of the show anaitwa Monica.
Shout out Monica.
Yeah, from Florida. So amerudi. Next ameenda wapi? Next ameenda Malindi, I think. Yeah, wako Malindi.
Oh yeah.
But unajua ukiwa nini, ukiwa hiyo siku zako za end of times, unajua unataka kuona as much land as possible, eh?
No, the reason I brought
Yeah.
at the end of times.
So yeah, ako kwa bucket list yake.
Ah, you get that's funny, Joe.
Ako bucket list.
But the reason I'm bringing it up is, see, tulikuwa naongea off air, tunasema venye I was telling you the way he deserves a holiday because of the, you remember what I've said about Michael Phelps?
Yeah. Yeah.
Like the work you have to put in to get where you're getting to.
Yes.
Manze ni crazy.
Yeah. Ni crazy.
Hmm?
Ni crazy. Ni crazy. I put in a lot of hours to the podcast, eh? Yeah, na at some point you might lose yourself trying to make yourself. Sijui kama ina make sense.
No, it makes sense. Atoja nipige ka M shots hapo hivyo.
Yeah. You might lose yourself. So pia kutoka nje ku experience places zingine ni content.
Yeah, true.
So na pia it gives time nini, unajua kama hata ukienda gym you give your time nini, muscles zi heal.
You guys don't think, for example, hiyo, cause mi nikipiga pod, like I normally, mi ubambika sana, like I have fun, eh?
Yes. Okay.
You don't think like for a podcaster you can fulfill your social needs hapo tu kwa pod? Like for instance, you guys mnachill hapo na Rapture na Mwaf, Zach. So you guys are sharing personal stories.
Yeah. Yeah, I look forward to it every time because nilikuwa naangalia nimekaa hapo, I think nilijoin hapo 2022. Kaona damn, naingia 3 years in hapo, na every time I don't think ni rare sana to repeat story. Niko like, ah, by the way, we've shared a lot, hizo hours zote ziko hapo, but it doesn't feel like work every time.
Yeah, man. Yeah.
Every time tumekaa chini ile we have, sometimes we have to shut up ndio tuanze kurecord. Niko like, okay, sawa sawa, 'cause Rapture ametoka na story yake, how he's been. Of course kuna kitu Mwafa aliongea and now everyone is angry. Niko like, okay, so wewe umekuwa up to that, or maybe something is watched na nini. There's always something new, and I think maybe the fact that tumekuwa in each other's lives for quite some time, eh?
How do you guys solve?
It does not feel like I'm working, by the way. It doesn't. It doesn't.
See, unajua, I need to learn the art of drinking once a while.
Unakanywe so nikukanywe so yes.
So you guys, eh? How do you guys solve conflicts?
Conflicts, huh?
Si kukosana saa zingine. Ama mkosana wengi?
It rarely happens, by the it rarely happens. We own up.
Maybe because you guys have been together for a while.
Yeah, of course kuna, of course, zile vitu maybe si kila time tutabamba msee.
I think mtu hujua tu kuishi na watu at some point. Kama mimi niko na best yangu.
Unajua I know nini naweza do Rapture jam, najua nini naweza do Mwafa jam, najua nini naweza do Zaka jam, so tunajuana like, but I don't think I think tukiingia pale we put nini feelings zetu kando ama personal nini.
Lakini saa zingine mnaifanya tu ndio ajabu.
Ile time tutashare about kitu personal, of course maybe ni very rare too. Yeah, so I think communication, the fact that tunakuanga tuna communicate sana whatever you're going through,
Mnabonda.
inafanyanga pia hai affect work, unacheki, hai affect. So of course, yes. No, Rapture tukatia sana, unajua mnaweza shoot and then aende long call for 45 minutes.
Mzee anaangusha phone.
So by the time unarudi mko like, ah, energy iko down kiasi, man.
Amedrop a load.
Amedrop a load. So we know how to handle whatever, yeah, each other, yes.
Each other, eh? I think that's the difference between hivyo wenye unasema podcast au feel ni kaa ni job, eh? Hiyo ni difference ya podcasting na radio. Because radio saa zingine una feel kaa ni job because you know you keep interrupting story na ngoma. So kuna producer hapo anakuambia usipitishe 3 minutes of kuongea.
Yeah, yes. Yes.
You guy,
Oh, you're limited, eh?
yeah bana. Cheka, alafu anakufanyia hivi.
Yeah.
Can you imagine sisi tunaongea hapa alafu msana sita kudistract.
Na
Cheki we bana.
inakudu.
Alafu anasema ubaki kwa story moja. Ati don't go to another story, just stay with this one story. So like, but that's not the way human beings talk, but tunaweza ongea hii story na tupate ka.
Upate another angle.
Yeah bana. So I think that's why radio mazee haibambi.
Okay.
But then narudi radio by the way.
Ah, why? Because the last time ulifika kwa podcast, eh, you are happy to leave radio.
Narudi in a month. I think I was just consoling myself. Nilikuwa najiko cheki, mi nimefurahi, sitawahi rudi.
Main is it mainstream, mama?
No, but it's a good deal.
Must be.
No, it's a new one.
Okay.
It's a new one. It's starting from zero, eh? So some guys invested, amejenga studio. It's going on air in sometime in June.
Okay.
But the reason I went back is the negotiation I had with that guy is I want it to be podcast format. So I have like an hour or 2 hours just to talk without music. So itakuwa tu like staki hizo za aya, aya, let's get into some Mariah Carey. Aya, tusikize Mariah Carey.
Yeah.
Ai bana.
Yes. Yeah. In the next hour, sijui utafanya nini.
Eh? Yeah, maze. So me, my idea is to take the podcast format there on the radio platform.
Yeah, okay. Oh, okay.
And then also they have allowed me to continue doing whatever I'm doing. So hiyo pesa inaweza saidia kununua a few extra lights.
Ah. Yes.
Wewe ukiitwa mainstream huwezi enda?
Na depends. Depends do inakaaje. But kama ni do itakuwa maybe equivalent. Unajua pia unaangalianga muweka stress pia kama cost. If I'm doing anything.
Yeah, that's brilliant.
Yes. Pia cost mweka nini, stress mwekea do yake. Like, is it worth it? Is it worth it? But tuseme niitwe tu nibonge tu some stuff hapo, alafu maybe there's like a six figure.
Why not?
What's your minimum figure, you guys?
Six figure.
So long as they're six.
Yeah, tukianza tu.
Cheki, hebu hesabu hizo figure alafu nipigie.
I'm trying to figure out something. So yeah, must be something pia yenye nataka, 'cause nilikam kuona if I don't like doing something, sitaifanya poa.
Yeah, true, by the way.
Ni unajua unafika age fulani unajiunderstand. Like mimi nini nafanyanga nijiangushe. Unajua kila mtu, like when you come to realization like I don't like doing things like this. Mimi unipatie job na instructions and I don't feel like doing it, sitafanya.
Mi mazee ukiniambia niamke by 9 nikae kwa desk, you guys, nitakwambia kwa heri after a few days.
Yeah.
Cheki kwa heri.
Mwambie,
Hizo ma 9 to 5. Yeah, I don't think I can.
kwa msee uamke naye nimwambie atachora saba. Ah, no. I don't like.
You guys unajua mi sijaikuwa na 9 to 5.
Ah.
Yeah, man. I've never been formally employed at a 9 to 5.
Same. Same here.
Yeah. I think it's a great privilege for that, you guys.
Yeah, comes at a cost though.
Yeah, it does, yeah.
Ujaipata zile talk za mapero like we don't understand what you do.
Yeah.
Like are you serious?
Like,
Kuna time bonga na kazini yangu, and of course wao ni wale kwao unajua ukiona sasa Big Caesar kona picha ya graduation and then unaambiwa hii space you're next in line and then nini.
yeah.
So she comes from a family of expectation. Nakumbuka hiyo time tumechapa mahaso, tumezunguka hii Nairobi, tukaambia ni aje iko nini, sema hivi, hey, oh. Hii itakuwa show inaenda kwa TV, it doesn't end up anywhere.
Uh-huh.
Akaniuliza like what do you do? Nikamwambia unajua sasa mi I'm investing in my craft, nini nini nini, it's going to pan out very well. Kaniambia I'm not asking you about your hobbies. That thing sank.
For real.
Ah, yeah. As in before hata I venture into hii job market, alikuwa shaniona kaa failure. So niko like, am I doing the right thing? Mapero pia of course, mi nimekuwa brought up kwa nini household ya human resource officers.
Academic. Oh, okay.
So of course ni hawa watu wenye wana deal na paperwork day in day out. So wakiona unatry kudo vitu zingine weird weird,
They're like, they can't imagine it in their minds, eh?
they can't, yes. Na pia the nation at that time, the world, atuseme tu East Africa, let me spare the world.
Localize.
East Africa haikuwa ready for what we were doing at the time. Yes.
You guys uliniambia mlikuwa na pod inaitwa? Ilikuwa inaitwaje?
Yeah, kuna time tumefungua ka channel kalikuwa najiita First Africans Online. Yeah. So niko like it was an idea where maybe internet imepata turaya fulani tu, like from Stone Age, and then wana discover hii kitu inaitwa internet. So we believed internet is going to rule the future like it's doing right now.
Which is true, right?
Yes.
You guys were right on the money.
Yeah, tulikuwa na material, but our material wasn't good enough. Haiku materialize. We had a lot of material bana, mpaka tumejaza hard disk. Uko like umejaza hard disk za nini? Ah, ati hard disk za pilots.
Hadi.
Kali kali. Yeah, mnapeleka masketch.
Ilikuwa nini mnaduma sketch?
Tumezunguka na Rapture.
Ilikuwa wewe Mwaf na Rapture ama?
Mimi, Mwaf, Rapture, boy fulani anaitwa
You guys have 205.
sana, 'cause actually tukiwa ghetto, Mwaf had this idea, 'cause tulikuwa tuna meet kwa balcony sana, and he had this idea that maybe whatever hizi stories zenye sio bonga, and he loves movies, maybe we can try and do something funny. Na Rapture alikuwa sha get nini mojo yake, like ameacha kuwa Lambert and now Rapture is born. So stories za mtaa and the way ana laugh at my pain type of humor, yeah?
Oh, okay.
Ilikuwa ina relate sana na ghetto na nini na that ghetto mindset. So tukachapa kaskit fulani kalikuwa naitwa Rapture the Scientist Show. Yes.
All right.
So tukashoot pilot, that's 2010, no, 2000, 2009 and 2010.
Ilikuwa ina tunachukua tu vitu zina happen. It was political satire or something. Yes. Na ilikuwa fiti. Ilikuwa fiti. Kina Mbusi wa there.
That thing was ahead of its time, eh?
Yeah. Sasa ukienda kupitch wanasema sasa now how are you going to sell this?
I think
Haina accent. It had a lot of sheng.
na Sheng hadn't ingia mainstream yet.
Zi, cause mainstream haikuwa inataka kuonyeshana, cause walikuwa wanaona zile people are trying to relate to wale watu wame make it in life more. Unacheki?
Capital FM style.
Yes, as in capital.
Capital FM.
Yeah. So like they had this idea, ati kuna jamaa anatoka kejani alafu anaenda b-ball.
Unaongea na mapua.
Si boys mwenye ati anatoka kejani, anatoka chuo, sorry, mse anatoka chuo anaenda b-ball, that's typical tini.
Yeah.
Lakini ukitry kupaintia picha ati kuna msee anatoka tu chuo alafu ana do nothing.
Anaenda kwa jiwe.
Ama boys anatoka job anaingia base ya veve. No, they didn't want to shed a light on that. And maybe we found humor around places zenye hazikuwa, they were not ready to absorb that kind of content.
But you guys, cause hakukuwa na any other distribution channel, man. Can you imagine ka internet ingekuwa hiyo time?
Imagine. Yeah, imagine.
Ish, yenyewe internet imesave wase.
Shida ni we don't even know where hizo vitu ziko.
Cause mngeziekelea pale, eh?
Yeah.
You guys, thank God tulizaliwa hii time ya internet, you guys. Kwa sababu mimi ningekuwa nafanya nini with my life? Eh?
Tungekuwa, as in for us to meet hapa, tungekuwa na mse maybe producer like
No, kungekuwa na first gatekeeper who's paid a lot of money and he's not even an artist.
yes.
Eh? Just some guy. Kuna show ingine tulifanya na best yangu anaitwa Eric. Ilikuwa inaitwa Bare Knuckles. So best yangu alikuwa mzee wa ma relationship. So mi nilikuwa namchocha alafu anapiga story. So namwambia, so what happened? Alafu ana.
Yeah.
So hiyo Bare Knuckles tulipiga kwa YouTube, but shooting an episode was very expensive, eh?
Yes.
Tulipata msee alikuwa anatucharge 7K per episode. Like, damn!
What? Yeah.
So tukaenda kuongea na dem fulani pale KTN.
Okay.
I think anaitwa Kathy or something, but sijui kama amevutwa kazi already. I think siku hizi hata yeye ni podcaster, eh? So akatuambia, why would I shoot something? Why would I pay for something that I can shoot myself? Hii mazee alituambia na madharau ingine, you guys. Sijaisahau, you guys.
Yeah.
So you can imagine, I think she was the head of mazee.
So she went bare knuckles on you guys.
You guys, we left there bruised.
Hammered.
Chikisikia kama maumivu hapa hivi, eh? She's like, why was she so rough? So I'm imagining how many ideas which have just died because mazee, the internet was not there, man.
Yeah.
So tukapiga Bare Knuckles, do za kushoot tukaiabandon because of costs.
Okay. Mlikuwa mnatoa wapi do?
Si unapiga tu me I was doing my own things, my graphic design. So nikipata some extra cash na invest, eh?
Okay.
Best yangu alikuwa na provide content.
No.
Take it, no, you bring in the cash, I'll bring in the content, eh?
Yes. Kama Cairo.
Yeah, man. Clement.
Ati hii ni do yangu, hii ni do yangu. Okay, saa mi niko na panganga ya 30%.
Sindio, eh?
Ah, now you are hired.
So you guy, but fast forward tulipata job, at least hizo do zikarudi. Sivyo ndio tuliingia huko Spice FM.
Okay. Oh, ulikuwa huko?
Yeah, tulikuwa huko ikianza anza those days when people used to be paid their salaries.
Ah. Okay.
You guy, Bashir aliniambia alikuwa huko KTN juzi, huko Spice FM. Aliniambia kulikuwa na floor fulani where we used to sit, like it was the first floor. Ilikuwa na wasee ka 200 up. So 200 and then on one corner the studios are there, eh? Wazee jana aliniambia alikuwa huko alipata wasee watano hapo, you guys.
Maybe inafaa itwe extra spice. Vitu ni mbaya huko.
You guys, things are thick, eh?
Shit. Yeah. Na hao watu 200 walikuwa wanafanya nini?
Hey, things are thick. It was staff, like IT guys. It was the staff of the Standard Group.
Yes.
So IT, editorial guys, the radio guys walikuwa wanakaa hapo. So like things are bad there mpaka ni wase watano, manze. Yeah? You guys, hii internet manze inamaliza ma station.
Some, I mean, yeah, you feel sad for Mainstream media, because I don't know, vitu kama gazeti. Unajua kuna watu wanamkanga wana print gazeti. Yeah, I feel sad for them. Kuna mse director ako like, "Yeah, we need sijui distribution wapi." Imagine ukidistribute old news.
It's already stale. Eh?
Yes, by the time una print watu wako nayo.
Yeah.
Niko like, hapana, lazima hizi gazeti sijui zifike wapi wapi wapi. By the time inafika hata ifunguliwe.
But these are distribution systems.
Like kitambo used to know place ya nini, place ya gazeti kwanza, Sunday Nation. Siku hizi niliona mtaa yetu tunakuanga na like our Facebook page, eh? Kuna mtu niliuliza, "Where can I get newspapers?"
Yeah.
Hakuna mtu alikuwa anajua. I don't know, I don't know.
I think Caltex.
Yes.
So unajua hizo maduka za Caltex.
Oh, duka za yeah. So like I don't know to basically wana print losses.
Yeah, you're right, you guy.
Yeah. Kitu ingine ni TV. I don't know. I don't know what na see, internet is so mean, so mean. The fact that now ilileta, whatever you choose to niniko, just a click away. Yeah.
Yeah.
Like TV ni for movies na Cocomelon za watoto if you have kids.
But then unaonanga TV yako kweli?
No, I don't.
Me rarely watch, man.
Nilijipata nikiwa na nini, nikiwa na movie na stream kwa simu. Cause nikiwasha tu TV, mtu hiyo ashachukua remote. Me, I never watch my TV. It's not.
So you guy, maze. So hiyo hizo movie, hiyo hizo vitu mlikuwa mna shoot, maze. Ni internet tu ilikuwa imechelewa.
Yeah. So now like Iko Nini ndio ina try we absorb those stories. Na sasa through Weekend Update we can able to bring in ile humor yenye tulikuwa tunaacha kwa gates za media houses. Yes, 'cause yes.
Hiyo deep dive, eh? But then unajua siku hizi mi watch hizo my Iko Nini for my news. Hizo maclip za Mwafu, hizo ma reactions zake.
Yeah. Oh yeah, zake za asubuhi.
Check, sasa tunataka kuongelea Boni. Boni ni kaa kuna kitu ilimhappenia.
Na kitu moja. Na kitu moja.
Unacheki raia anaitwa Elon. Huyo mse ni racist. Mzee Mwafu hapendangi Elon Musk.
Yeah, of course, 'cause yeah, of course.
Do you agree that he's a mega racist?
Even whatever they did na nini na the white farmers. So ulikuwa huko, by the way, last year ama ni early this year?
Ilikuwa last year.
White farmers being persecuted.
I think ni venye sikuenda kwa farm areas. Hawa watao wanakaa wako fiti.
Eh? Okay. Yeah, so
But I don't think it's
no,
I think there's crime, but I don't think there's genocide.
yeah, as in crime in SA, you are advised. Mimi kuna I've lost a relative, gunshots to the head.
Yeah. Serious. You guys are to the head.
Yeah, of course. Yeah. Akiingia kwake. Na of course my friend na ama wanaharakati, human right activist, eh?
Walikuwa na harakati huko.
Yeah, waliharakishwa katika harakati za wameibiwa simu, wamekuwa mugged.
They say.
Yes. So SA kwanza Joburg, levels of nini, I don't know, maybe unaweza nikosoa, but what I see ni kuna kuanga na high crime rates, ndio?
Yeah.
Si hata hizi ma money trucks.
Maze, the criminals there wako.
Wanashindanga tu wakihepa, wakidodge ma bullets.
I think ma criminals wa Kenya wanafaa kwenda huko benchmarking.
Yeah,
Because they are very puny. You guys saw na walipua ma ATM, eh? Ma ATM nini?
yeah. Yeah, wako, yeah, ni the town ama Taken.
Yeah.
Ni money heist.
You guy, ba.
Basically, yes. So SA is violent for everybody. Now why? Because during apartheid, black people were second class citizens. Na level of illiteracy huko, the gap is huge.
Yeah.
So wasay if you're not being employed, you feel like, oh, watu wanakuja, si pia xenophobia. Kuna kuanga na cases of xenophobia.
You guy, unafikiria xenophobia itafika hapa cause Maburundian wanachukua majob kaa zote.
Gani?
Si za kuchoma mahindi. Kunyolewa, you guy. Umeona lakini Burundi na wase wa Congo pale Goma.
Yeah.
Mimi hii haircut niko na nini?
Mburundi.
Ni I think ni Rwandese or something.
You guy, unaona hiyo doing ina kwa Mkenya, you guy.
But
Yeah, tutapata malema fulani hapa hivi ataanza kuongea shit.
unajua sijaona barbers wakisema ati job zao zinachukuliwa.
Ndio nasema, do you think it can happen eventually?
The fact that Kenya to it's we've accommodated everybody. Unajua? Na the fact that I would say where during the Moi regime tulijua tuko abandoned, we are prodigal sons, 'cause alifavor, I don't even think alifavor area kwao, he just drained the country. So I think watu wengi walijitegemea. That is why kulikuwa na kadogo economy.
Oh, that's why Kenya na survive hizi ma corruption wave, eh?
Yeah, si survive tu. I think si ujituma.
Because we are on our own.
Kenya si ujituma. 'Cause everywhere pia nini ukienda abroad, ko like, if you are Kenyan, ko like, oh yeah, if you are Kenyan.
Yeah, guys are really doing things.
Yeah, so si ujituma. And I don't think if kama you are complaining about Burundians, shida inaweza kuwa through hizi jobs that are created. Wewe umeenda pale and you find you have the right papers na nini, and then inapatiwa msee mwingine. 'Cause ile yes, 'cause they don't have the right paperwork, so they are trying to survive.
Mrundi. Yeah.
So ndio maana wanafanya hizi odd jobs, unajua. Na pia niko sure a Kenyan haezi fanya hiyo job yenye our nini, our neighbors, zenye wanafanya, because wanafanya cheap pay.
Kuuza njugu.
Yes. So I don't think inaweza fika ile level ya pale down, kwa sasa now they need skilled laborers.
Yeah.
Hapo unajua tunataka tu cheap labor, but pale when it comes to skilled laborers, we have the right qualifications. Actually job ndio hakuna. So ile area they are not skilled. That's why hata wakikucheki pale na umepatiwa promotion kwa ofisi fulani, hiyo ni beef.
Yeah, true.
Yeah.
Because they don't have the qualifications, eh?
Yes.
Yeah, I remember in SA, there's a time nilienda Joburg and it was very weird because ukiingia restaurant, the guy serving you are blacks, the guy is eating are white.
Yes.
Na si ati ni place noma vile, it's just some Chicken Inn, eh? Umeingia mazee wasee wame.
Fast food joint, eh?
Yeah, fast food. Okay, but there are a few fancy-ish joints which I went to a place called, I went to Joburg.
Hiyo ni which town? Okay.
And then I went to a place called, okay, although there's a place called Melrose Arch. Kulikuwa na comedy hapo, so I was around there for a while.
Yeah.
So ilikuwa weird ukiingia tu place hivi. Hata like guys like, eh? Oh, this black guy is here, man. The guy is serving you.
Unakaa ni kama unatafuta job.
Yeah, so then in the traffic, yeah, very white. So I felt good when I came here. And even when you talk to South Africans, they tell you the same thing. When you come here, you see us owning things, us, eating in the restaurants. We're the ones who have built the nice houses.
Yes.
It's not just white people and then a slum now with blacks. So you're right. Your lack of skill is the problem there.
I don't feel threatened. I don't feel threatened now. 'Cause pia sisi ndio tunawapatia hizo kazi. Itaanza kuwa like, okay, this place is owned by a Burundian, na pia ile, na pia ile, na pia ile, na pia ile, na pia ile. Hapo uko like, itaanza ku raise eyebrows. But for now, they're trying to survive.
Nilikuwa naambia Mwafu hiyo podcast yake ya kizungu, eh? That
Africa Channel.
bana. You guy, mbona haja kuinvite hapo you guy? Ama you guy huwezi kizungu poa nao. Cheki we Mwafu na discriminate. Nilikuwa hapo naongea Kiswahili na sahau. So I was telling him, I feel like Cape Town is, it's more relaxed than your Joburg.
Yes.
Eh? Mi nikahama kwenda kuishi huko naweza ishi Cape Town.
Okay.
Joburg unasikia nika utapigwa ngeta any minute.
Any minute, yeah.
But also maybe it's also in the mind. Because I have a cousin who lives there.
No, it's not in the mind, it's in the news.
No, I'm saying the news has drilled us into the mind.
You know, you cannot, shit, you cannot make up crime.
You guy, my kuzo lives there and him he just pigs laps.
Crime is reported. Yeah.
So nashanga, hey, bana, and see that he's looking broke.
'Cause wale watu wanakuibia si wako mko mtaa moja.
Zi, hao sio wanakujanga.
Kuna kitu I don't know if a new guy in town just, kuna kitu you sell out Maybe kuna vile utatembea tu kizubaa.
Oh yeah, true, by the way.
Yeah, of course. Uko like, ah, you're walking target. Yes.
Yeah.
Cause the same case, najuaga kuna cases of mugging area za kwetu, but si that rampant, unacheki. But sometimes najuanga nikitembea hii place usiku, even how confident unatembea kwa giza, mwizi ako like, anafikiria ni supervisor wake.
Yeah.
Kana cheki lili fulani, I don't know kama ushaicheki, what is it called, comedy ya nani, Eddie Griffin. Ako like, sometimes if someone is trying to rob him, alikuwa anasema he's so broke, msee akimrob is just for practice.
Oh yeah, nishaiona.
Yeah.
I think ilikuwa
So,
Check, he's just practicing.
yeah, he just practice.
Ilikuwa Chris Tucker.
Yeah. Oh yeah.
Yeah, ilikuwa Chris Tucker, you guy.
Chris Tucker. Yeah.
Yeah, ilikuwa kali. Funny enough, I was watching him today in the morning.
So of course, yes. So kama wewe ni mse, if you are local, utajua two places to avoid.
Kuna boy yangu alikuwa anaishi Ruaka kitambo.
What time?
Alikuwa anasema ukishuka ma3 unawasha fegi mbili. You guy gangster anaangalia anasema, ah, wako wawili bro. Chaneni na hawa wase.
So mi nikiingia Githare niko na kinduku.
Maze.
Yeah, because you have to gel in.
Yeah. But you guys, we are lucky also we've never had a situation where we have to be refugees.
Yeah.
Eh? Your time ya post-election ulikuwa wapi?
Nilikuwa naingia form 4.
Na mlikuwa mnaishi wapi your time?
Hapa tu Kabete. There was nothing.
So Kabete is, yeah, Kabete si
There was no, ile kitu ilituumiza ni credo.
Credo ilikuwa 500 for ya 250.
Because sasa hiyo time I don't think, would you have bought na M-Pesa? Was there that option?
No, it was a card.
No. It was card, ile scratch card. Eh? And I think the lowest ilikuwa bamba 50. They just introduced. So it didn't affect our area that much cause pia hiyo time hakukuwa ati na, wasi hata wale watu walikuwa naishi huko, we took them as our brothers and sisters. But nilikuwa jamu at the time na nilikuwa napigia some of my classmates. Of course ukiona tu simu inaenda mteja, uko like shit, maybe hao walirelocatiwa. Kuna yenye wali force kutransfer cause maybe walikuwa wameenda Migori and then they have to pitia Nakuru ama hiyo highway, wakaend up you never saw them again. So yeah, of course, si ati anything happen.
For real? Like never ever.
Yeah, kuna raia sijaiona like walihamishwa wakaendelea tu na chuo huko.
Oh, walihama.
So yeah, hata ile time nakumbuka tukifungua chuo, tukiresume, that was like Feb, cause learning was delayed for some time. Nakumbuka tuliletewa wasee wa kutuongelesha on how to coexist.
Yeah, chuo.
Yeah, of course.
Na chuo ili affect wasee wakiwa chuo, like kulikuwa na hiyo tension kwa class.
Ati huyo ni azi mastude ni mastude tu.
Yeah, true by the way.
Hata msee akikaa mabonge shit unajua tu, ah, huyu msee anatry ku get into my skin, under my skin, but I know where you're coming from. Tena ukiwa high school, you're used to so much ridicule, it's even funny. Inakuanga order of the day. Si mastudent hujokiana, but I wouldn't say ati kwetu kulikuwa na hiyo level of nini, tribalism. Maybe the teachers.
Maybe among themselves, right? Ama the teachers towards the student?
Yes. Yeah. No. Walimu kwa walimu.
Maybe when you become an adult na uhame uanze kujilipia mabills ndio unakuwa mjinga.
Yeah. Kitu kama hiyo.
Kuna best yangu tulikuwa naye hapa down. So kuna boy fulani hapo, very light guy, anaishi Rongai.
Yeah.
Alikuwa sapere guy, eh?
Yeah.
So alikuwa na best yangu ni msapere anaitwa Kevo, eh? So guy, tuko hapo na Kevo tunapiga story, tunaona mamoshi hapo Kibera. So msee tuka bump into him. Azee akaanza kuongelesha Kevo. So anamuongelesha Kisapere. Alafu ananiangalia. Kiwambie kudura menya, cheki. So Kevo alikuwa ananiambia ati alikuwa na mshow ati achunge anatembea na nani.
Oh.
So unajua unaweza read body language.
Alikuwa ni kama wewe unaweza msaliti.
Bana you guy.
Ni kama unaweza msaliti.
So
Cause kulikuwa na Kulikuwa na hiyo tension, ujui kama mabeshte wako now they are happy, because sasa kitu maybe whatever challenges are going through right now, is what sasa Wakikuyu, unajua kuna time hata ukibonga Kisapere ulikuwa unakaa oppress.
Oppressor.
Yeah, cause of course nani alirig 2007?
Oh yeah, true, yeah.
Kibaki. And then after Kibaki, Uhuru. At some point uko like,
You guy, kuna this.
I don't think tunapendwa that much.
So you feel it.
Yeah, I'm even enjoying the fact that tuko kwa opposition.
Like it's a break, eh?
Because now, unaona hata siku hizi hata kuna Kikuyu Love Session. Kuna Ngemi Festival.
What the heck is that?
Yeah, like festival zetu tu.
Oh, for real, eh?
For real. Na, like watu wame go back nini, like yeah, Wakikuyu, like let's unite because tuliunganishwa tutoe tu nini tusivotie baba.
Kama hii ya juzi ya Wakamba. It's just living life. Tuweke umse.
So now people were there like, okay, let's invest in our culture once more.
Let's get back to the root.
So yeah, like the positive part, watu wana feel more Kikuyu.
But that's interesting.
Yeah. Saa hii niko sure Wakale, it happens, kuna place wakienda hawataki kujulikana ni Wakale.
Oh, you're conscious.
Yes, cause ule mse at the helm anawachomea on your behalf. Yeah. Kuna time hata ningesikia niko napata nini wase wakiongea Kisapere proudly, like, hey, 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 hey.
Kina Sudi.
Msituweke kwa noma tu.
But that's so interesting.
Msituweke kwa noma tu. Yeah, kuna I don't know kama ni mimi nilikuwa na feel hivyo, but yes, it affects you. It affects you. Tuseme leader wa nini, leader wenu.
Natembeya.
Yeah, only
The lawyerest lawyer.
yeah. So akichoma, and you know we are a divided country, yeah? Ama saa hii ndio tuna try ku come out and leave tribalism behind. But your time, of course, kulikuwa na hizo clashes and stuff like that, eh? Nyinyi una feel ni kama nyinyi ndio mnanyanyasa watu wengine.
Yeah. I think the only time I...
Nacheki ama ni kama mnaangalia ni kama mko na upper hand. Because hata ukiangalia appointment za job sahi si ni
Yeah. Keep, keep, keep.
keep, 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 yeah. The list keep going on.
You guy, bana. Anaitwaje huyu jamaa?
Yeah.
Weka akiingia mazita kwa Wafula. Check, let me mention the CS of the CSS. Aya, Wafula, Wanyonyi, Wepukhulu. You guys, the only time nishai feel my tribe ni hiyo time ya post election tulikuwa tunaenda Ocha. I think Waluhya walikuwa wamevotia Raila. So nilikuwa kwa Ma3, North Rift.
Yes. Odie chungo, eh.
So mazee tukafika Eldoret, kulikuwa na meeting. Yeah, there was a random rally kwa highway. So unajua gari lazima ipite through hiyo crowd ndio iendelee na safari.
Yes.
So wakalesi wakaona hapo hiyo gari imeandikwa Bungoma. Hey. Check, wewe, wewe, wewe. You guys, they started heckling, eh?
Ah.
At some point the car started being pushed, pushed. So luckily we tulipenya na tukatoka hapo.
Ah.
But that would have easily turned ugly.
But yeah, it could have turned ugly. It could have, yes.
So I was like, damn. You guys, I'm about to be chomoed.
Yeah. But I'm also feeling that through Ruto's regime, ameweza kuunite Kenyans indirectly. Guys are proud of their ethnicity, and they do not feel that they need nini kuelect msee mwenye ako na certain ethnicity ndio tujiunganishe na yeye.
Yeah.
Nacheki. So Kenyans are speaking as one. Na sasa huyu msee mwingine anajaribu kuvuruga.
Kuvuruga.
So the fact that tushaona hiyo, I would say
I think if it gets to a place where your oneness, because your oneness haijafika hiyo level ya yote yatawezekana. Unakumbuka yote yatawezekana bila Moi?
no, imefika hapo.
I see, haijafika hiyo, I see.
You don't feel it.
I don't think imefika hapo.
You don't. Na hizi vitu za one term.
Wewe una feel imefika hapo? Ah, hapana, haijafika hiyo. Me, I don't feel like imefika hiyo.
Oh, hiyo time, let me tell you,
Most guys, when you sit down with most guys, they say, enyewe hakuna mtu anaweza toa umse.
kuna time tulikuwa kwa na I of course kuna wale watu wameachwa nyuma, But we with that kind of thinking, eh? Kuna time tulikuwa tumeenda launch fulani. Yeah, it was a private screening ya 58 Years Later. It's a very good documentary about nini, elections za Botswana, kwa directed na Ras Mtabaruka.
Oh, okay.
Yes, they work with the African Perspective, TAP. Sa ule jamaa wa cab, driver wa cab, tukienda hivyo na Mwafe akasema like, "Ah, hatuwezi tuua msee." Nikamwambia sasa now this is the kind of talk yenye Ruto anataka, 'cause Ruto amejaribu kushow his ruthlessness, he's ruling with fear, anakaa untouchable. Like msee akim nini, msee akimuoppose, gazette notice haraka haraka.
And you're out, huh?
Yeah, and you're out. So the fact that tunaona vile amekuwa akideal na wale politicians wenye wanamuoppose inafanya akae untouchable, but it's just one man. The key thing ni tutoke tu in large numbers. Hakuna hata aeke system zinakaa aje, hata do zina amwage do zinakaa aje,
It'll be impossible, huh?
kuna ile magnitude. Tulitokea hapa tao, hakuna kitu tulifanyiwa.
You're 25th.
Yes, tulitokea, maybe it was 18th, 22nd, 22nd ulikuwa, oh shit, tukachapwa na maji, tukakuja na raincoat.
I think 25th ndio ilikuwa climax.
Yes, like sasa 22nd wasa walikuwa sha master, oh, tutakuja na raincoat, tunaingia super, tunabuy maji, unavaa mask, eh? And record. Kwa sasa now if you record what's happening, eh? Unajua sasa kila mtu ako na
At least BBC wako na footage.
Exactly. Yeah, so the revolution is being televised. In this era, the same way police were not able to contain the pouring nini, hizo crowd za watu from all corners, same way it will be so hard to manipulate total vote casts.
The masses. But how about a candidate?
Yes. A candidate?
Ama a candidate will emerge. So we need to put all this force behind somebody.
Yeah, of course. Of course. They were lying. They were lying. But the key thing ni, I'm sure ni anybody apart from Ruto. Anybody for now. The key thing ni tuanze ku to you know, when you stop one nini tendency, you create another. Hii culture ya two terms. Unajua ukiingia pale, power is sweet. But if corruption na rigging haitakuwa ina kuguarantee a second term, then utaanza kuwakia Kenyans.
Oh, kutakuwa na president.
Yes. So hata ule msee mwingine tutaeka sahii, tutaeka anybody, ule msee mwenye atakuwa atakanikani yeko, because at the end of the day farasi watakuwa wawili. So hii coalition ingine itabidi sasa wa appoint msee, and I'm sure sasa wasee wengi watagravitate towards that, kwa sasa hii division ya a lot of candidates, eh? And that is why nani you try and absorb as many opposition leaders as much as possible. Na pia sisi tutatandikwa hiyo time. Kuna time utakuwa unasema Kisiangani, naangalia nje ya dirisha.
What do you mean you're returning officer, you guy?
Yeah, things will be ugly, because by the fact ni tujue kutoa umse, you try everything, but the resilience yetu ndio itamtoa.
Yeah. No, I love that.
Yes.
I think that's the most energetic nini nimesikia lately. Because most guys are very wishy-washy and givey uppy. Chiki, hapana, hakuna mtu manze.
Yeah.
Leta hiyo nyama.
Kumi bila break.
Actually, Bashir ndiye alikuwa ananiambia hivyo jana.
Bashir alikuwa MC wa wedding fulani ama ni mimi nilichekizana?
Bashir, recently.
Yeah.
Sijamwona unless alienda ki nini kiu sniper.
Akibombe.
Unless alienda bila kusema.
You have what? Where but
Cheki, wewe ulikuwa wapi jana? Ah, nilikuwa tu home. Uliona wedding msee anaumia?
UMC. UMC.
Yeah, who, Bashir?
Yeah.
Yeah, he MCs.
Oh, okay.
Juzi tumeenda na yeye show fulani huko Nanyuki. But sijui kama tulikuwa huko the same time na nyinyi. Kuna mtu kwa comment alisema hata iko nini wako Nanyuki.
Yeah. Ah.
I've forgotten the dates, but it was just a couple of weeks ago.
Okay. Sisi ni like
So tumeenda kuhost event fulani. Ish, mazee, event ilikuwa chini.
Yeah.
Was what?
Yeah, tuliumia. Bashir ndio alikuwa anafaa kunifungulia, eh? Jamaa ameenda akapata ni kumoto. Cheki, I'm not the main guy. I'm not the main guy. Emmanuel, come. Yeah, jamaa akaniita mazee kwa moto. But it was just poorly organized. So it wasn't really our fault.
Oh, it was like it was a comedy gig.
It was a company, so they called us to do comedy. Unacheki. So ni kaa team building, alafu climax ni comedy. But now guys, I don't think they were there for comedy, yeah?
Yeah.
Because by the time tuanze perform ilikuwa 10 minutes to 10, eh? You can't perform at that time. Wase wamelewa.
Yeah.
Kulikuwa na ball at 10.
Yeah. Yeah.
Wase wanakaa wameface TV. So si tuko pale, wase TV iko pale. So wanatuangalia hivi, cheki. Cheki Bashir, wase wa Man U, hey, haya, haya. You guy, hiyo job inakuanga noma.
Mlikanjo. Mlikanjo.
Yeah, tulikanja uzuri. Uzuri tulikuwa tumekula deposit na tukakanjwa, you guys. Lakini hiyo pesa ilikuwa yenyewe hatuja earn. But it wasn't our fault.
Yes,
You do MCing, by the way?
kuna Yeah, I've tried. I suck at MCing.
But I tell you what, eh? MCing doesn't have to be, because you're very chilled.
Yes.
You can MC the way you are.
Yes.
It doesn't have to be, aya, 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 twende, aya, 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 dance, wamama, wamama.
Yeah. Yeah. Kuna event
You can moderate nicely and quietly the way you are.
Oh, yes. Kuna Demali Blanda relative. The fact that ananichekingi kwa podcast, unajua just air my views. But unapata our nini is broad fan base, eh? So si ati we are appealing to only one group of people.
Mm-hmm.
Kuna zile mimi I cannot MC a wedding ama ni tena some certain age group. Unajua kama ni wasee wa young, I can talk shit.
Mm.
Najua nikisema hivi itakuwa okay, I'll be provocative.
Mm.
Cheki. But sasa wasee wazee, nilikuwa nashindwa sasa hawa mama wamevaa ni fedora hats or sijui nini.
Mm.
I don't know how to relate to such crowd.
But if someone is higher, oh yeah.
Niliuma nje. Niliuma nje. I sucked. I sucked.
But did guys tell you you sucked or you felt you sucked?
No, walikam kuniambia, unajua sasa it was a family event. Walikuwa wanakuambia, oh no, in our MC. Wow. I'm like, fuck that. There's nothing wow about that shit. Hata wife alikuwa hapo. Nikamwambia ukisikia anybody anasema hiyo ni MC, usiwahi mwambie please usiharibu hiyo event.
No, mi naona unaweza moderate.
But msee fulani, unajua siku hizi kuna hype man.
Yeah, that's what I'm saying.
Kuna, yeah, me I'm not a hype man. Ati niambia watu, we, ati twende hivi.
Yeah. Kina Ofweneke mazee wamefanya kuko MC kuwa very different.
Twende hivi, oh, twende ra ra akina Obina, si ndio?
Kina Kibunja.
Yeah.
Unajua Kibunja, eh?
Yeah.
So if you want hype, look for maybe Ofweneke or Kibunja.
Of course, oh, akina Obina as well.
Me, don't look for me if you want hype. Mazee mimi siezi hype.
Yeah. But kuna msee aliniambia aliona vile na struggle, akaniita akaniambia, by the way, you can be a very good moderator.
But that's more like it, huh?
Yeah, aliniambia tu, hey, you can interact na crowd. Hizi zako za kumove from table to table.
Yeah, I think so.
Like, hey, what's happening here? This, sijui nini.
But you have to reach a very lax place, right?
Yes, of course. Of course. Because later I MC'd event ya family. But nilikuwa najua kila mtu.
Yeah.
That was easy. Nilikuwa na watandika.
So hiyo iliweza.
This house, kujeni hapo. Like, unajua Lannisters wako hivi.
Hawa wasi wengine wanafaa kuona hii.
Unajua sasa in every family kuna kuanga na the Lannisters. Kuna kuanga na wale wa Westeros. So uko na tu pan ya every house.
Yeah.
Yeah, it was very easy.
Wengine wako on the wall.
Yeah. Yeah, but see. Me, I can.
You guys, how's your toy, man? Your toy is how old now?
A firstborn ako 7, turned 7. Ako size 7 and 2 months.
A boy or girl?
Boy.
Uh-huh.
Second born turning 3 in July.
Oh, okay.
Yeah.
But you guys, you've kept your toys super private. What do you think of these guys who post their toys?
Yeah. In our line of business, let me tell you, Wakenya ni wabaya. And Netizens, they will try and look. Si ati wanakutafutanga ati ndio wangoje ati sijui umefanya event, umejaza sijui wapi. They look forward to the day utablunder. Na natakanga ile time itafika ni blunder, hawatatumika kwa sitakuwa attached na wao, 'cause I feel it's not a place, social media is not a place ya kushinda ukipost your family. Najua you put them to scrutiny and I don't like that.
Na watu nikaa wanapenda sana hizo vitu.
Hivyo tu. Huh?
It's as if the audience, there's an audience for that shit.
Yeah. Nilikam,
Sijui Pluto. You guys unajua ngao majamaa?
yeah. Sijui baby reveal, sijui akina nani, yes.
Pluto sijui they kosana.
And I know they know what they're getting into.
Huyo jamaa
I'm sure if you post your toy na apate 5 likes and then upate mtu wa mse mwingine akona 2 million likes, unajua sasa iko like, what's wrong with my kid? You even start doubting sijui nini, oh, whatever.
cheki, huyu ni wangu.
Like, what's wrong? Like, unajua umea put to, because the kids are innocent.
I wonder how it will affect them when they grow up.
The toys. No, it will at some point. It will.
There are toys who've grown up in the limelight. Maybe you can use that as a case study. Kina Justin Bieber, watu wa Will Smith.
Sahi ako aje? Au ako aje?
Quite erratic.
Au ako aje kwanza wakina Will Smith? Time walipitia phase ingine mbaya sana.
Kina Willow Smith, sijui Jaden, ama anaitwa Jaden, si ndio?
Yes. Because they were never kids. They were our kids. Walikuwa kids wa showbiz industry.
Yeah.
Maybe saa hii ndio wana discover, ah, kumbe my favorite color was not red.
Ni red.
But you know, hizi companies zilikuwa nanivalisha red. It looks good. But kumbe I don't even like this. Kumbe I don't. Na kuna place unapata they break down.
Yeah.
Look at Bieber now. Bieber huwa amka analia na ongei.
It does seem. Yeah.
Alafu na switch off camera. So of course everything has a price. Like ukieka tu family yako kwa nini, just know kuna siku itaenda, whatever you're doing, kitu yote utadu ni ai sasa babe, tuende place wapi, alafu tutaenda kibanda leo, alafu tupost. Kila kitu itakuwa ni kufurahisha watu wengine instead of just living your own life.
Yeah, instead of just existing.
Yeah, unafeel ni kama una owe watu validation. I'll just say validation.
I think the only child star who's somewhat sane, but I'm not sure if he's sane, ni the one that I know of ni DiCaprio, I think. See, DiCaprio alikuwa actor akiwa mtoi. And now he's sort of all right as a grown-up actor. Although nasikia you date madem wa youngest.
Yeah, young, yeah. Ako on some weird shit pia, yeah. If it affects you, like, unajua pia ni luck, eh? You'd wish for their life, eh? But everything in life you have to pay a price for that. Ukitaka fame kujanga na vitu zake. Ukiwa young, ukiwa old. Ukiwa young, maybe might change your personality na sijui nini. Ukiwa old, fame ikikuhit ukiwa old, unaweza change mpaka wasee wako like, hey, kumbe true colors za huyu msee zinakuanga hivi. So it's a tricky balance.
You get it?
Na hakunanga ati ile shule utaenda then you rehearse nini on how to handle fame. Because ni kitu, ni attention nyingine.
Oh yeah.
Yeah.
There's no training, huh?
Hakuna.
You guys, nilikuwa na off air.
Si tumetembea nawe hapa hivi and it's hard for you to even maneuver.
Ah, you guys, street of no hope.
Maneuver.
Hakuna mtu ananijua hapo kwa.
Umenichukua hii street alafu kaniambia tupitie hicho tukirudi.
Si nilikuwa nakuonesha ama nimepeleka hii and street of Runyami. Wase wanajua hii kwa hii pod hiyo street.
Yeah.
Hiyo street inaitwa Kilunda.
So kuna msee anaitwa Legend, eh? Kuna msee anaitwa the Legend of Kilunda is there's a guy who started the first bar downstairs there, anaitwa Kilunda or something.
Okay. Okay.
So he had a mpango wa kando.
Yes.
So there's a day he was drunk and then he went home with the mpango wa kando. So wife wake ama dem wake like, "Yo, but who the fuck is this?"
Okay.
Kadunga huyo dem kisu, you guy. Huyo dem akadedi. So you guy, this guy and now his wife start carrying the body, wanaenda kui dispose. So my neighbor were like, "Hey, hii gunia mbona imejikunja hivi?"
Eh.
So guy, man, the guy is arrested. The guy is in jail now, you guy.
Na madam?
I think madam aliachiliwa for some reason.
Who stabbed the other?
The guy says the madam who stabbed the...
Damn, man.
But maybe I fucked up some of the details. But the punchline is a guy is in jail right now.
Yeah.
After that night of mad sex with...
Yeah, and confusion.
But you guy, can you imagine? Yeah.
Yeah.
So that street.
So sekete ilikuwa fitu mpaka like wewe ndio unafaa kuwa nyumbani.
Twende home.
Wacha nikuambie, wewe ndio unafaa kuwa kwangu wewe.
Can you imagine, you guy?
Yeah. Kuna boys wangu aliniambia alikuwa kwa side chick wake.
Uh-huh.
Some guy nimemeet tu for some random conversation. Kaniambia hiyo time alikuwa anachoma sana akiwa tei. That time alikuwa na work at some hotel. Akaitwa na dem who used to frequent there. Yani aje, uko wapi, nini nini, sijui ni side gani hizi side za Ronga or something. Of course ameenda huko, it was very chilly. So dem akamwambia ni aje, si nikupatia sweta at least, eh? Wewe utajua vile utanirudishi.
Yeah.
So mse, yeah, alifika kejani, si of course ukiknock stima huwa zinawashwa.
Akiwa kwa odem sasa. Sweta ya
Vile sasa alisema amevaa sweta ya dem jo.
amevaa sweta.
Yeah.
You guys, that is crazy.
Stima kuwashwa tu hivi, hata before wife afungue mlango akatupa
Ali realize.
sweta. Ah, alitoa haraka akaitupa kwa hanging line. Na sasa nao sinajua dem anatakanga umkumbuki, alikuwa ameioverdo perfume.
Yeah. Yeah. Oh!
Aliingia tu hiyo keja kinuka maze.
Umse, that was his 40th day, you guys.
So najua kwanza tei inaweza fanya blunder mob sana.
Hey. Ushaiosikia hiyo story ati msee ana dish wife wake? Alafu
Yeah.
after busting a nut, anaamka anavaa trao, alafu anaacha do kwa stool, you guys. Check it. Sawa.
Ilikuwa 200. Yeah.
But you guys, but that cheating life is too hard.
That's bad. Yeah.
It's too much of hard work.
It's too hard. It's too much. It's too much. Mimi siwezi enda 5 days.
Like the coordination, the planning. Even me, there was a time I was a cheating punk, eh?
Yeah.
Maze, that chick used to catch me paka akaniscare nikaachana na hiyo life.
Me first of all.
You guys, I was poor at cheating.
Yeah. Unapatikana
You guys used to be busted.
Have you ever been
Hey, kuna siku niko tao nikapatana na nilikuwa naye kwa keja.
live?
Kamwambia I'm heading to tao.
Yes.
Sawa.
Yes.
So si nimeenda tao nikammeet dem fulani, huyo dem alikuwa anaitwa Beryl. So nimepick Beryl, nilikuwa kwa ndai ya best yangu. Because nilitoka home nikaenda kwa best yangu, kachukua hiyo ndai, alikuwa na Mark fulani E190.
Okay.
Eish! Alikuwa ameipimpa, ameipiga rangi. So nikaenda tao hapo Nation Center, kaambia Beryl, yeah, I'm here. Beryl ameingia kwa gari amekaa. So nilikuwa nampeleka Village Market. So napiga kona hivi so I can teremka towards I think Tom Mboya or something.
Yeah.
Guess who appears in front of the car? Guy, my chick, you guy. Check here, check.
Shit.
Check me. Aya. So my first instinct is, because it's someone I know, to stop.
Yeah. Yeah. Oh shit.
So I stop. Then remember, niko na Beryl kwa gari. You guy, so akakuja hivi mazee, mimi nikahepa hivyo. But you guys, it was a tough day for me, you guys, after that, you guys.
Ushafika mahali unaenda but uko like shit.
Hey, you guys, ilikuwa noma, you guys.
Nikirudi mtaa kutakuaje? Cheating ni hard.
Yeah, it's but there are some people who have it inherently.
Cheating ni hard. Yeah. Mbona hawa wako na mentality ingine. Very strong.
Kuna msee anaweza dishi dem, Atoke kwa hiyo dem same day aende adishi dem mwingine. I'm like, you guy, what kind of energy do you have, man?
Yeah.
Yeah?
Yeah. Kuna beshte yangu aliniambia ameondoa dem alafu amefika kejani na pia mama kwake anadai.
So ilibidi ya nini?
Yeah? Haiamki jo.
We unani over, these are tough working conditions. I can't, no, wacha nilale. So ikakataa kazi.
Ikakataa jo. Kuna mwingine sasa yako imeamka but hana ammunition.
Or ana blow air.
Ana blow air jo. So maybe you fake orgasm. It's a lot of work. It's a lot of work.
Yeah, I mean, I think it's a lot of work.
Mi naweza shikwa haraka sana. Mimi hata ile kumeet hatuwezi meet kama sijashikwa. Cause now nitasema I don't even know nita change route wapi, sijui nampeleka wapi. Pia mi nitaka ni kama niko nini.
There's a friend of mine who's really into routine. As in msee, huyu msee ni mpoa sana akiwa customer ama if he's watching your podcast, because he's a routine guy. So he normally comes here to Mada na nyoa nywele every Sunday. Akimaliza kunyolewa anaenda pale anabuy kuku kienyeji, alafu anaenda home anachill na watu mpaka jioni. So he has a pattern.
Yeah.
And he's been doing that for years. So he does that even when like even he met some chick another day tumeenda out. Alikuwa ananiambia, "Wey Manu bana, my chick is pregnant bana, you guy bana. Not cool for long. Ah, me have to get a chick bana." Take me, eh. So he meets this chick.
Yeah.
He goes, he coolers that chick, but now he gets now into the habit of calling her at a specific time. So his wife noticed, msee ikifika 8 anatoka nje anaenda kwa gari, you guy.
You toka nje. That's a lame.
So it figured a point where she followed him once, eh? Mazee akampata hapo ameongea ongea na huyo dem wake. So that's how he was busted, you guy.
Ah, yeah, it happened.
But luckily his wife alimsamehea, I think.
Aliona tu alimput out of his misery.
They're still together, you guys.
Maybe alimbust. Maybe alimbust tu amuokoe. Because alikuwa anajua hata hack. Yeah.
Yeah. But it's rough. So how is it, being a parent? Is it pressure? Because me, I don't have toys, you guys.
Nah. Ah, nah. Kids. I used to fear itakuwa pressure, eh? But ukishajua tu lazima uprovide.
Oh, that's the main thing.
Yeah, just provide.
Naona mnapiga episode 88 in a day.
Just provide. Hey, yeah.
Check episode 8420. Like, share and subscribe.
Hit the notification button, tell a friend to tell a friend. Na mwambiane jo, mwambiane jo.
Ian, check yes, niko hapa.
Eh.
I want to provide.
Kama unataka kutuma chai, by the way, tumeni chai kwa Manu if you are watching.
Yeah, maze, you guy, bana. But you don't you guy.
Watu wa Iko Nini. Watu wa Iko Nini, tumeni chai kwa Manu. Yes, so nini? Raising kids is easy. It's easy. Ukijua tu, ukijiambia tu this was kama, how would I put it? Used unprotected sex to get them. So sasa wewe ndio kazi yako ni kuwa protect.
And you felt nice.
But the fact that I wasn't forced to do it. Ya kwanza ilikuwa mistake, by the way.
It wasn't really a mistake, but it was not planned.
It was a good mistake. It was not planned.
It was unplanned.
Yeah, it was unplanned. Nakumbuka tukibonga na yo gynecologist. Unajua sasa, unajua pale nini reproductive health clinic, eh? Mnaendanga kama shule jo. Unajua ukiwa infected na STI, unajua unafaa muandamane na your sex partner.
Yeah. Oh, you're told come with the person.
Yeah. Yeah. So dem akiwa na ball lazima akuwe accompanied na, yes, ideally it's easier for them.
Ideally.
So you get tested na nini. Kumbuka nikiuliza, did you plan for this? Niko like, no.
Check, I just bust a nut. Wewe unauliza personal questions.
I was having fun, man. I was having fun. So first one was like that. The second one still was a mistake.
Oh, okay.
Yeah. Yeah, so yeah, well, Africa, as in African, I think shida ni kuna wale watu ukaa chini wako like, sasa tunataka mtoto wa nne.
I think most of us walking around the earth are mistakes. You get, funny enough, us or plan our, but they don't get it.
Yeah. Uko like, yeah, unajua sasa tumejaribu sana, sijui nini. Mi zangu zime happen too, but I own up. I own up. If you are a responsible father, na ukijua sasa kids are innocent and you have to create this life for them. Ah, it's easy.
But kuna a feeling which comes when you're parents, like seeing them. It's a great feeling, right?
Yeah, of course. It's weird. It's weird, eh? It's a good weird feeling. But ukijua, not just kids, ukijua tu you owe no one anything.
Unasikia poa ukiona.
I didn't owe anyone anything. Nipate good kids, good mom and healthy kids. Because unaweza pata watoi, yes.
Oh yeah, true, that's true.
Unaweza pata watoi because ukichapisha hiyo lap niona msee ako na Down syndrome.
I think ni best yangu anaitwa ni brown brown, anaitwa Poxy.
Alikuwa kwa joint fulani. Oh, that was weird.
Ni mu interesting, I wish tungeingia tumsalimie.
Ah, yeah.
Anaongea, he's smart. When you talk to him he can hear, but communication ndio noma.
Yes, exactly. Yes.
But you're right, getting a toy, you
Unajua ukuangi kwa Walmart ati ama uko Naivas, uko like, ah, I want, ama uko pale nini, whatever.
yeah. Nini Amazon.
Yeah, uko like, ah, nataka hivi.
Black or red.
Yeah, you don't choose. I'm just lucky. And the fact that you're lucky, you have good kids, just take care of them.
Yeah, true. Yeah.
Yeah.
And then it's only for 18 years, and then they start taking care of you.
No, it's only for life. Yani si muda refu.
Check ni aje?
It's just for life.
Hey, mi nilikuwa na wish nikuwe na 15K. Oh, hauna? No, it's okay. I bless your hands. Utapata.
Yeah.
Okay, but no, but also inspiring stories, especially for some of us who don't have toys yet. Eh?
Mm. You planning?
Yeah, me, I really jaribu you guy to get that toy, jo.
Mm.
I was really busting nuts huko ndani kabisa.
Mm.
But I don't think my wife at that time wanted a toy, eh?
Mm.
Alikuwa ukibust mazee anakimbia kwa loo, you guy. Cheki.
Yeah.
Cheki, unafanya nini kwa loo wewe? Unafaa kuwa umeinua miguu ndio ziingie huko ndani kwa kona. So, but I feel like it's nice if both of you are ready. Even if it's a mistake, both of you are ready to take care of the kid.
Yeah.
Because you can be... There's a friend of mine who is always weeping. Eh? Ati dem fulani aliabort watoi wake.
Mm-hmm. Ati Ali?
Dem fulani aliabort watoi wake.
Oh, yeah. Funny thing, I don't blame them.
Yeah.
Because is abortion legal?
In Kenya?
Yeah, I think so.
No, in Kenya it's not, but people still do it.
It's not?
Yeah, it's a gray area.
Jo kuna clinics zenye zi advertise.
Yeah, but it's not legal. It's a gray area.
It's not legal.
So the ninis are available. In fact, there's a friend of mine who wako na kemia. Eh? People really come there to look for those pills.
Mm.
Cheki sasa, uko na pills za kuabort?
Mm.
Cheki.
Yeah. I'm on a slide note.
Sina, lakini labda naweza kuwa nazo. So yeah, but the weird thing about this guy is, he's had chicks he has other chicks who've had abortions, right?
Mm.
But sasa huyu ndio alikuwa anataka apate watoto. So I was telling him it didn't work like that.
Oh. Yeah.
Why are you choosing these children and hao wengine you don't mind?
Yeah. Oh, cause
Alikuwa anasema ati alikuwa anataka huyu ndio apate watoto wake, but now that chick.
oh, ni akae kama amemkonka or something.
Yeah, I think so. But then them famous na show off air, you guy.
Ah, looking forward. Yeah.
You guy maze, kuna wasi wengine walikuwa wanafaa kuingia hii pod, eh?
Yeah. Mm.
Niliwaambia 2:30 and it's already 2:34, you guy.
Damn. Okay.
But mi ndio nimechelewesha hii pod.
No, it's fine. It's fine.
Hii pod tungefikisha 3 hours, you guy, without batting an eyelid.
Mm. Yeah, you had to come from one end of the country. Na pia mimi nilikuwa natoka the other end. Yeah, but yeah, it's been nice. Mnajua mi siendangi places zingine.
Maybe you guy unafaa kufungua branch hapa, you guy. Tufanye Monday update. Cheki, welcome to the Monday update.
Monday. But imekuwa true, thank you.
But the podcast is doing well.
Thank you so much.
Eh? You guys are doing some good numbers, man. Congrats.
And consistency. Nimeona hapo umeandika consistency.
Hey, umeona, eh?
Eh. Like hizo vitu zingine hata zinafutika.
You guys love
Ni kama unaonanga hii ya consistency iko na kuna exclamation ngapi? 1 2 3 4 5.
to show seriousness.
Inakata zilikuwa nne, hii ingine umeweka last week. Like
Unajua last year mazee tulikuwa tuna, we were very inconsistent.
na okay.
Eh? Tulikuwa napiga pod, but me I was going through my own shit also, eh?
Mm.
Tulikuwa napiga pod moja, like you, the next week hatupigi, the other week tunapiga.
Yeah. Mm.
Eish. So this year tuliamua mazee wacha tu dedi na hii story.
But it works. Maze tumefika 5K, you guy.
Oh, yeah.
Eh?
Congrats, man.
Na unajua venye umekama hapa tutafika at least 8K sasa.
Yeah. Like share, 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 share. To Iko Nini fans, share, share, share this, share this.
Yeah, maze.
Yes.
So I'm sure you guys are saying it's short, but it is what it is. Ian, nitakuita tena.
Yeah, of course.
Yeah.
Looking forward and great, great, great job. Eh?
No, thank you.
Yeah, great job, great job.
Thank you, maze.
Naona growth. Hii light haitaikuwa. Unajua Kisiangani ulikuwa unatumulika na ingine jo. Unajua the first time nilikam nikakaa hapa alafu kawasha nini light. Niko like, "Hey, Buddha." Niko like, Kisiangani podcast.
Si ilikuwa tu light tungine tuwili.
Saa hii akona ka nini, uko na diffuser. Yeah, uko tu sawa.
You guy bana, we are moving forward.
Uko sawa, man.
You guy, tuko na sign.
Uko sawa. Mko na sign established 2023.
You guy bana.
Yeah. Uko na hizi tisho? Umeanza nini? Umeanza branding?
Bado maze, sija print much. Kuna vitu mingi sana hatujaanza.
Yeah, fans wako nini? Buy tisho za msee.
Tumeangusha mafans yetu yote, but we'll roll them out pole pole tu.
Si of course si kitu inafaa kustress, but yeah, as in kuna, you have hardcore fans.
Yeah.
Yeah.
We guy love the wanajitanga manzige, you guys.
Manzige.
Wanafurika kama manzige mazi.
Okay.
But yeah, and you guys, cheers for coming through.
Thank you, thank you.
Ukirudi pale maze, salamia the guys.
Thank you for having me. Yes.
Remember to become a member of the podcast for only $1.
Yeah.
So that we can keep growing. Ndio umse akirudi apate light mbili.
Yes.
All right. So, but thanks for watching. Cheers. See you on the next one. Bye.
Bye bye.
Wa kupita huyu. Amesema ni mbao. Tumesema ni mbao sawa. Ah, matatu.
For them to expand employment. In addition,